Wa mikogo.
Mimi
Ah, sio wewe, niache tu, nitamchagua mwenyewe. Tabia nzuri, asiye na kiburi, kila siku ananukia uturi.
ni mimi.
Acha kimbelembele, namchagua kuishi naye milele. Shingo ya twiga na maani figa, asiyependa yale mambo ya kuiga.
Jamani, mimi
Acha kujishaua, nikimwona mimi mwenyewe nitamjua. Mwendo wa kimisi, lips za kukisi, dimples kwenye yake baby face.
au mimi?
Ah, sio wewe, umefanana naye tu, labda nywele, sauti ya kuvutia, mguu wa bia, akitembea uchoki kumwangalia.
Ah, mimi.
Acha kujifagilia, hata robo tu hujamfikia.
Nieleze wewe, nieleze, nieleze wewe, unayemtaka kaka we, nieleze wewe, nieleze, nieleze yapi utayofanya kwake yeye.
Siku nikikupata, wasoja wa mapenzi watasema nilimbwata, kwani nitatulia. Utakachotaka mama nitakufanyia. Yaani ninaapa kwa Mungu kuwa sitokuchezea, sitofurahi ukilia au pata matatizo chini umejiinamia, yaani sitosubiria. Fasafasa uchumba ndoa ndio inafuatia, nitakulinda wewe kama kuku anavyolinda kifaranga kwa moyo, sitakuacha uteseke au niondoke nikuache wewe mpweke, wala hutapata tabu. Nikikukosea naomba nipe adhabu, nikikupata nitakujali, nitakubembeleza mimi kwa mapenzi ya kweli, yani nitakuthamini, nitakuheshimu na ninaahidi kukupa vitu adimu.
Maneno yako ni matamu tena hayaishi hamu, ila tabia yako haifahamu mlevi. Nieleze wewe, nieleze, nieleze wewe, yupi unayemtaka kaka we, nieleze wewe, nieleze, nieleze yapi utayofanya kwake yeye.
Ah, Keisha baby, upo na oka. Aha, watukutu. Level nyingine hizi. John B. MJ Record. Oh.
Nieleze wewe, nieleze, nieleze wewe, yupi unayemtaka kaka we, nieleze wewe, nieleze, nieleze yapi utayofanya kwake yeye.
Hey, handsome boy, how are you?
Ah, hawa yupo, nimemwacha East Zoo.
I need to talk to you. Do you understand?
Ah, twende haina noma, hata mi naenda stendi.
Do you have someone special in your life?
Ni ngwea na ndo baba ndo alisema unataka wife.
I'd like to get to know you better.
Hata hivi nilivyo, mbona mitani napeta?
You know, I think it's just so funny.
Na wewe unataka kuingia kwenye hii fani?
Don't you think we make a handsome couple?
Hata huku pia mahandsome wapo.
Help me around town, I think I'm stuck.
Ah, ningekwambia tangu mwanzo kastaki.
And that is sunny, I need to buy a car.
Ah, mitaa ya Sinza Sinza hivi mi ndo nakaa.
Can you tell me where do you live?
Hey, washikaji akitona lazima waone wivu.
Do you understand what I just said?
Ah, hii njia inaenda stendi kama sikosei.
Bonjour.
Naamini mwaa marufu ya juu, vitoke ni vingi, si hatuna njaa.
Comment ça va? Je t'aime.
Niko na wewe tu, siendi sehemu, nishakugambira ni wewe na mimi.
C'est la vie. Bonjour.
Naamini mwaa marufu ya juu, vitoke ni vingi, si hatuna njaa.
Comment ça va? Je t'aime.
Niko na wewe tu, siendi sehemu, nishakugambira ni wewe na mimi.
C'est la vie.
Abashwaili banyita baba koko.
I almost forgot this. My name is Candy.
Usijali hata mimi yusho huo spendi.
Would you please sit here close to me?
Ah, mi mwenye mtu mwenye posi mzimii.
Would you mind if I give you a kiss?
Da, mi mwenye huwa naogopa sana fisi.
Tonight I want to give you all my love.
Mi muoga sana kwenda kavukavu.
I won't put anyone else above.
Hakuna kututisha hapa mwenye na ubavu.
Don't be a shy guy. Tell me that you love me too.
Ah, natoka Shy Town japo niko East Zoo.
I think I'm gonna love you so deep.
Hata usiogope, sina tabia za kudipu.
I always wanted to have the African adventure.
Kweli nimeshafanya kazi na venture.
I can be whoever you want, even a little freak.
Nakwambia ukweli mwenzangu, ukweli hata sikufichi.
What?
Eh?
What did you say?
Ah, ni kweli kwetu gesti zimepanda bei.
Bonjour.
Naamini wa maruku ya juu bitoke ni bingi, si hatuna njaa.
Comment ça va? Je t'aime.
Niko na wewe tu, siendi sehemu.
C'est la vie.
Nishakugambira ni wewe na mimi.
Bonjour.
Naamini wa maruku ya juu bitoke ni bingi, si hatuna njaa.
Comment ça va? Je t'aime.
Niko na wewe tu, siendi sehemu.
C'est la vie.
Nishakugambira ni wewe na mimi. Bashaija mrimo. Narina Hamibi, Narina Pancho, Baba Styles, you know. Big up to Karemi, big up to Birungi, big up to Tino Mukama, big up to Rayongeza, big up to Kiaruzi, Tibanyenda, Muganyizi, Rutashobya, Kamugisha, Kokubanza, Ndamugoba, big up to Oscar the big boss. Maruku mrimo, Mbakese bonoko, Mpao.
Kwenye track ya MB.
Yeah, Nyasi hapa. Oh, napiga simu nakata, hivi ni nini unataka? Nimechoka kuteswa, unieleze kabisa. Nieleze basi mpenzi wangu ili nijue, kama na makosa basi nitambue. Kalenda kila siku nomba zipungue, baby girl nomba zipungue. Ni nini unachotaka? Au sio bwana? Nyasi hapa. Ukisikia Nyasi, kwa wale ambao wanamfahamu Nyasi, hawasiti kusema Nyasi hapa, yani kwa kuirudia tena kwa manjonjo yote, au sio bwana? Yeah, leo ni host wako katika kipindi cha Za Kwetu ya Kijanja Zaidi TBC2, au sio bwana? Leo tuko hapa tuna mastori mengi sana ya kizamani, au sio bwana? Zile stori ambazo huzijui kuhusiana na Nyasi. Nyasi alianzaje game, changamoto gani ambazo alikutana nazo, au sio bwana? Leo tutaenda kushare mimi na nyinyi, nikiwa kama mtangazaji wenu nitatisha sana kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa, au sio bwana? Yeah. Nyasi, ukimwongelea Nyasi ni maarufu kupitia wimbo wa Napiga Simu na Kata, au sio bwana? Napiga Simu na Kata ni wimbo ambao ulifanya vizuri na ni wimbo ambao uli make headline. Sio mbaya hata tukisema kwamba ulikuwa wimbo wa taifa, au sio bwana? Nyasi alianzia mziki toka akiwa shule ya msingi. Pale ndiko ambako nilianzia mziki wangu, lakini pia time nafanya mziki shule, changamoto zilikuwa nyingi sana kwa sababu ni msanii ambaye alikuwa anasoma, lakini pia nilikuwa maarufu. Kwa hiyo kuweza kuendana navyo hivyo vitu vyote viwili kwa wakati mmoja, ilikuwa inahitaji akili ya ziada sana, kujua kwamba nimeenda shule, nahitaji nisome, lakini pia kuna time chache natakiwa nifanye game. Kwa hiyo nilikuwa maarufu kuanzia shule ya msingi, umaarufu wangu ulianzia kule. La rasmi kabisa 2007 ndo nilipata bahati ya kuingia studio na kurekodi wimbo wa kwanza. Na kabla ya 2007 nafikiri 2006 niliingia studio kurekodi wimbo ambao ndio kwa jina la Nijimalize. Nijimalize ni wimbo ambao nilimshirikisha Mpondi. Na ni wimbo ambao ulifanya vizuri sana. Ulifanya vizuri.
Lakini baada ya kupiga hatua ya wimbo na nijimalize, ndo nikaja nikaingia Bongo Records, na record hiyo ya Napiga Simu Nakata featuring Nay wa Mitego. Tukaiongelee changamoto ambayo inahusiana na huu wimbo Napiga Simu Nakata. Kwanza, namna ambavyo niliweza kufika Bongo Records, nilifikaje? Mimi na wewe msikilizaji wangu, mtazamaji wangu wa kipindi cha Kijanja, au sio, za kwetu cha Kijanja Zaidi, au sio bwana? Mimi nafikiri wengi tunajua Majani alikuwa mtata sana na alikuwa anasifikana sana kwa hizo story. Ukienda studio kwake kama haueleweki, nafikiri kukosana ni dakika mbili. Lakini kwa nini niliweza kwenda sawa na Majani na tukaweza kufanya kitu kikubwa na kitu ambacho kilikuja kutisha? Kwanza kabisa, mtu ambaye alinipeleka pale Bongo Records nakumbuka ni Nay wa Mitego. Nay wa Mitego time nakutana naye, yeye alikuwa tayari ameshafanya record kadhaa pale kwa Majani. Kwa hiyo wakati tunahitaji kurekodi na studio pendekezwa yenyewe ni Bongo Records, ikabidi tumcheki Nay ili atupeleke pale. Kwa tulipoenda kwa Majani, swali la kwanza alimuuliza Nay, bwana mzee, jamaa anajua kuimba? Sijua mimi mzee sipendi mieyusho, anajua. Na hizo ni stories zilikuwa baina ya Nay na Majani. Kwa hiyo Nay akamwambia Amuni, jamaa ana ngoma bwana, ana ngoma inafanya vizuri tu radio, kwa hiyo anaweza. Akamwambia basi mwite. Alivyopewa ile go ahead ya kuja kuniita, mimi nikaenda zangu. Nilivyoenda, mzee akaniuliza, bwana, nikikufanyia biti unaweza ukafanya kwa muda gani? Yaani unaweza ukaandika kwa muda gani hiyo ngoma? Kama nakumbuka nilimwambia Majani kwamba na uwezo wa kuiandika hiyo ngoma kwa muda wa wiki moja. Wiki moja mimi na uwezo wa kuandika hiyo ngoma na nikaimaliza. Akamwambia okay, basi poa. Tukafanya payment, tulifanya payment. Nakumbuka ilikuwa tarehe 29 mwezi wa 8 mwaka 2007 ndio tulifanya malipo ya studio pale kwa Majani. Baada ya kufanya malipo tulipangiwa siku ya kwenda kufanya instrument. Tukaenda time ambayo ilipofika ya kufanya ile beat tukaenda, na kitu kizuri zaidi Majani mwenyewe ndo alifanya ile beat, anapiga simu na kata kuanzia awamu ya kwanza mpaka ya mwisho. Na tulikuwa watu watatu, nakumbuka nilikuwa mimi, Nay wa Mitego, na P-Funk Majani mwenyewe. Kweli ule mdundo nafikiri ulinyongwa siku kama Jumamosi hivi, kaunyonga mdundo kama masiara hivi, kitu kikaja kikatisha bwana. Baada ya hapo tukaondoka tukaenda tukaandikia ile ngoma. Tulivyoiandikia, na haikuwa rahisi sana kupata ile idea Napiga Simu Nakata, kwa sababu baada ya kupata instrumental tulitumia muda mwingi kidogo kwa ajili ya kupata kitu kizuri, kwa sababu tukumbuke kwamba Bongo Records ni studio kubwa na ni studio ambayo msanii yoyote ambaye anaenda kufanya record pale alikuwa anayafikiria mengi sana. Kwanza ukubwa wa production, lakini pia P-Funk Majani namna alivyo na utaratibu wake wa studio yake. Lakini kwa bahati nzuri niliweza kupata mazingira mazuri ya kukaa na kuiandaa ile kazi na tukaweza kuifanya ile idea ya Napiga Simu Nakata. Ilikuwa kama time ya jioni jioni hivi, ile siku ilikuwa weekend na time ilikuwa jioni jioni hivi. Nilikuwa na Nay, nilikuwa na mwanangu anaitwa Mpondi, na wana wengine. Ile tulienda nayo kwa ajili ya kucreate idea mpaka dakika za mwisho kama saa moja kasoro hivi, jambo kama lilikuwa linaenda kutushinda hivi kuipata ile idea. Lakini baadaye ikaja tu mizuka ambayo sijui ilitokea wapi. Nilipata tu mavibe na nini, bwana bwana, hizo kelele zilikuja na baadaye tukaja tukapata maneno, tulipopata maneno hatimaye chorus ikawa imesimama. Baada ya hapo tukaingia zetu studio. Tulipoingia studio tukaenda kufanya record. Changamoto nyingine ambayo nilikutana nayo siku ambayo naenda kufanya recording, mimi nilikuwa msanii wa kwanza kufika pale kabla ya Nay, na hii ngoma msanii ambaye nilifikiria kumshirikisha ni Admad. Admad nilimisi ile sauti yake, nikasema huyu jamaa anafiti hapa, lakini sasa kwa sababu biti Majani alivyoitoa ile CD, alitoa CD mbili ambazo zile CD alimpa Nay wa Mitego na mimi akanipa biti. Kwa hiyo Nay kwa sababu ile biti ilikuwa nzuri, alivyoenda kwake akawa wa kwanza kuiandikia. Akanipigia simu, aisee mwanangu, mimi nimeshaiandikia ile biti.
Napo tayari nilishakuwa nimefanya naye collab na yeye. Kwa hiyo sikuwa nimewaza kumshirikisha katika Napiga Simu Nakata kwa sababu tayari nilishafanya naye. Kwa hiyo nilimfikiria hadi Mad kwa sababu yeye niliona anafiti, lakini baada ya kukutana na Ney akanisikilizisha namna anafanya, nikasema da, hiki ni kitu ambacho nilikuwa nataka kikae huko, kwa sababu ni kitu ambacho kinafiti. Nikaona hatuna sababu ya kukataa. Tukaona tufanye naye Ney wa Mitego, nikafanya naye ile ngoma. Baada ya kufanya naye, kwa hiyo sasa siku nafika studio, mimi nilikuwa wa kwanza kufika pale. Nimeanza kurekodi, jamaa Majani akaanza ile miayusho, mzee, kawaida tu babu. Jamaa alikuwa anakusifia lakini kumbe mzee kawaida tu, hujui hauna kitu babu. Kawa najiuliza sasa ni kweli siwezi ama inakuwaje? Lakini dakika chache baadaye naye akaingia. Alipokuja, nilivyoendelea kurekodi, wakati na karibia kumaliza verse ya mwisho, kuna sehemu ni wewe tu ndo nakupenda, kuna chance hakuna sehemu kwenda, mapenzi ugonjwa anaweza kufa, nami ni wewe tu ndo tanilinda baby girl. Nilivyokuja kuipita hiyo line, Majani akaja akafunguka akasema yes mzee, hiyo ndo yenyewe mzee, yani hapo ndo muonyesha unajua. Sasa nikaja nikafunguka nikasema sasa kumbe jamaa alikuwa anasema sijui, kumbe ni kwa sababu ya kunipa motisha ili niweze kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo mizuka ikawa mikubwa zaidi na hatimaye tukaimaliza. Balala la pili likaja sasa kwenye ma adlibs, sijui ma harmony yale nini na nini. Mzee piga harmony. Design kama nilikuwa na mbwela mbwela hivi unajua. Lakini baadaye akasema mzee kama usijui hizo basi inabidi tumpigie Sparky ama Nurudini wa Baba. Nafikiri wote tunamkumbuka Nurudini wa Baba. Sasa nikasema hii ngoma sasa featuring ziwe zaidi ya watu wawili, yani badala ya mimi na Ney tena inaongezeka mtu mwingine. Nikasema hapana. Baadaye mzee nikalivuta vibe, nilivyolivuta vibe, baadaye nikajikuta napita yale ma adlibs, nikaja nikapiga zile harmony. Mwisho wa siku jambo likawa vile. Kwa hiyo mzigo ukawa umetisha sana, na Ney alivyokuja naye akanyonga. Napiga simu nakata ikawa bonge moja la ngoma, na kitu ambacho kilishangaza watu wengi hata brother Sir Juma Nature Kiroboto, ule ukaribu ambao mimi nilikuwa nao na P-Funk Majani time tunafanya ile ngoma, na tunachojaribu kumuongelea Majani, Majani anaonekana, yani anajulikana namna ambavyo alikuwa na misimamo yake sawa, lakini tulikuwa washikaji, tulikuwa marafiki kiasi kwamba naweza nikaenda pale Bongo Records tulikuwa tunapiga story tu kwa sababu ya ule ukaribu na kile ambacho nilifanya sawa. So hii ni ngoma ambayo ilinifanya niwe mwanafamilia wa Bongo Records, lakini pia badala ya kutoka ni ngoma ambayo ilifanya vizuri sana na ni wimbo ambao kwa mtangazaji yoyote ambaye alikuwa anaendesha kipindi bila kupiga napiga simu na kata, bado kipindi hakijaenda. Kwa hiyo historia ya Nyasi kwenye upande wa wimbo napiga simu na kata ni wimbo ambao hiyo ndio historia yake, lakini pia video ilichelewa kidogo. Audio 2007, video ni kama 2008 ama na 9 hivi, lakini pia hata video ilivyokuja kutoka ilikuja kufanya vizuri sana. Kwa upande wa video, kitu ambacho hamjui na leo nahitaji niwajuze, ile ni video ambayo tulishaingia set karibu mara mbili, mara ya tatu ndo nikaja nikakamilisha kufanya video. Nini ambacho kilisumbua? Ney wa Mitego alisumbua sana kwenye upande wa ile video, na ni kitu ambacho mimi sikuweza kutaraji kama angeweza kufanya vile ambavyo alifanya. Tunamwambia Ney tunafanya video siku fulani, na yeye ni mtu ambaye ameshiriki kwenye ile video, lakini siku ya video inafika, tunaingia location, jamaa tokei. Hiyo kafanya kama mara mbili hivi. Siku ya tatu ile ilikuwa kinoma noma, yani nilimpigia simu za yani zile simu zile za uchungu, nikamwambia mwana, sasa kama ni mwana alafu unataka tuende wote na unaleta vikwazo kama hivi, mimi sielewi na sijui lengo lako ni nini, kwa sababu niliongea maneno mazito sana ile siku. Jamaa alitokea, location ilikuwa kwa Bauchi Records, nafikiri Bauchi tunamjua. Kwa hiyo Bauchi ali brace, akanipa press pale, tukafanya video na mtu ambaye alishoot ni El Bashir Bad, jamaa ni Mganda, ndo alifanya SPK production, ndo alifanya ile video, anapiga simu na kata, alitisha kwa ukubwa wa ngoma na production.
Na yenyewe pia ilikuja iliibeba na jambo likawa kubwa sana. Kwa hiyo hiyo ndio historia ya Nyasi. Na nadhani pia ni muda mwafaka sasa tukaiangalie ngoma Napiga Simu Nakata, au sio bwana? Sasa tukaiangalie ngoma, tukirudi tuna mambo mengi, tuna story nyingi sana za kushare mimi na nyinyi. Leo ndio hosta wenu wa kipindi Nyasi hapa. Twende tukaiangalie ngoma Napiga Simu Nakata, Nyasi featuring Ney wa Mitego, Bongo Records, P-Funk Majani ndo ameproduce hiyo ngoma. Keep it right.
Napiga simu nakata, hivi ni nini unataka?
Oh my baby girl, niambie
Nimechoka kuteswa, unieleze kabisa.
baby, niambie.
Napiga simu nakata, hivi ni nini unataka?
Oh my baby girl, niambie,
Nimechoka kuteswa, unieleze kabisa.
oh baby, niambie.
Nieleze basi mpenzi wangu ili nijue, kama na makosa basi nitambue. Kalenda kila siku namba zipungue, baby girl namba zipungue. Ni nini unachotaka ili nikupatie? Nahisi maisha chizi bila we ujue. Pindi napiga simu namba uipokee, mimi na we kidogo tuongee. Ni wewe tu ndo nakupenda, na mimi ni chance hakuna sema kwenda. Mapenzi ugonjwa naweza kufa, na mimi ni wewe tu ndo tanilinda baby girl. Napiga simu nakata, hivi ni nini unataka?
Oh my baby girl, niambie
Nimechoka kuteswa, unieleze kabisa.
baby, niambie.
Napiga simu nakata, hivi ni nini unataka?
Oh my baby girl, niambie.
Nimechoka kuteswa, unieleze kabisa.
Oh baby, yeah. Niambie ninataka baby girl nieleze, hivi mimi niwe na wewe, sema basi mapema hivi nitekeleze. Nachotaka mimi ni kuwa na wewe, muziki ndo kazi, wewe uwe mpenzi. Baby girl mimi nayajua mapenzi, sitofanya shenzi ukinipa bako penzi. Baby girl hello you drive me crazy, ukinimwaga jua nitakuwa crazy. Ah, nitakuwa crazy, majani najua kwamba unanizingua, kwamba unanizingua.
Napiga simu nakata, hivi ni nini unataka?
Oh my baby girl, niambie
Nimechoka kuteswa, unieleze kabisa.
baby, niambie.
Napiga simu nakata, hivi ni nini unataka?
Oh my baby girl, niambie,
Nimechoka kuteswa, unieleze kabisa.
oh baby, niambie.
Unajua kwamba nakupenda, unatambua kwamba unanitesa. Nikupe nini ufurahi ukiwa na mimi penzi wangu naojida. Sina tachembe ya kosa, kama nakosa mbona shindwa kusema. Nikupe nini ufurahi ukiwa na mimi penzi wangu naojida. Sina tachembe ya kosa, kama nakosa mbona shindwa kusema. Napiga simu nakata, hivi ni nini unataka?
Oh my baby girl, niambie
Nimechoka kuteswa, unieleze kabisa.
baby, niambie.
Napiga simu nakata, hivi ni nini unataka?
Oh my baby girl, niambie,
Nimechoka kuteswa, unieleze kabisa.
oh baby, niambie.
Baada ya kwenda kuiangalia ngoma Napiga Simu Nakata, nafikiri umeenjoy vya kutosha, lakini leo ni mambo ni mengi. Hosta wako Nyasi hapa, au sio bwana? Ukisikia jina la Nyasi lazima utasema Nyasi hapa. Hiyo ndio slogan yetu, au sio bwana? Kitu ambacho tunaenda kukiangalia sasa hivi na chenyewe kilimake headline sana, na kuna mambo mengi sana ambayo yalipitia kwenye huyu msanii ambaye tunaenda kumwangalia sasa. Sasa tunaenda kumwangalia Prince Dully Sykes. Prince Dully Sykes hapa tunaenda kumwangalia kwa ngoma yake ambayo ilifanya vizuri sana. Na ni ngoma ambayo ina alama kubwa na nafikiri tutaenda kukumbuka vingi sana kupitia hii ngoma ya Hi. Hi baby say hi. Mwana bwana, ni kangoma fulani hivi ambako Prince Dully Sykes alikuwa na kipikipiki. Unajua kuna vile vipikipiki fulani vidogo vidogo vilikuwa ndio vinaingia ingia. Mjomba alikuwa yani akipita ni afu lile video lilipigwa mitaani tu yani.
Mzee nile hai hai, unajua ni ngoma ambayo ilifanya vizuri sana, lakini kitu ambacho nakumbuka kupitia hii ngoma ya Dully Sykes, mimi pia ni presida wa Mbagala, au sio bwana? Ukitaja Mbagala mimi, au sio bwana, kuna Solo Thang, Nyasi, au sio bwana? Kitu ambacho kinaendelea, Dully Sykes ile time alikuwa anakuja Mbagala. Kule kuna mahusiano ambayo alikuwa ameanzisha Dully Sykes. Kwa hiyo ile ngoma ni ngoma fulani ambayo wana kama walizila hivi, jamaa star nini anakuja kutuchukulia mademu wetu. Kuna binti moja mzuri mzuri sana jamaa alikuwa naye kule. Kwa hiyo sasa Dully wakati anakuja, kuna usumbufu mwingi sana ambao alikuwa anakutana nao, na hii ni kitu ambayo ilinifanya niwe na alama nayo, na leo hii pia tushare na nyinyi watazamaji, au sio bwana? Dully bwana wakati anakuja kuja Mbagala hiyo siku mzee, lilimkuta jamaa. Lilimkutaje? Wakati anaenda, kumbe jamaa bwana walikuwa na mind. Jamaa anakuja anatoka zake huko Mailala, anakuja kutuchukulia mademu zetu huku, umeona bwana. Sasa hiyo siku wakati anakuja jamaa wakamtarget, wakamwekea gogo hivi barabarani na kale kapikipiki kake kale. Mjomba Dully siku ile kidogo acheze kichapo. Ni vile tu Wasamaria mwema nini walitokea, wakaja wakaplease watu, kidogo ile vurumai ikawa imepungua, lakini hiyo ni kitu ambayo naikumbuka vyema sana kupitia hii ngoma ya Dully Sykes Hai, na sio mbaya. Mimi nafikiri tu tukiangalia pia hii ngoma ya Hai kutoka kwa Prince Dully Sykes, au sio bwana, mzee machachari sana. Ni kati ya watu ambao mpaka leo hii wanaweza kumaintain game zao. There we go, tukaiangalie Hai kutoka kwa Dully Sykes.
It's a dollar Sykes. Oh, yeah.
Hi Dully.
Bunker Records.
Unaenda wapi sasa hivi? Okay, basi tutaonana baadaye.
Stop. Let's go. Hi baby say hi, naomba tabasamu pale unaponipa hi, hata kama upo ovyo punguza ni shy, masela na madenda na nyumba say hi yo. Baby say hi, naomba tabasamu pale unaponipa hi, hata kama upo ovyo punguza ni shy, masela na madenda na nyumba say hi yo. Dully Sykes. Maliza na misifa kwenye raga minatisha, ila dakika kokote minawakilisha. Hi, hi, minapewa hi, tena bila shy na wananipa hi. Ninaposema hi, namaanisha hi. Masela ndani ya nyumba minataka mfurahi. Wengine wanadai eti mimi sifai, eti wanasema dole mimi najidai. Ama kweli ng'ombe wa masikini hazai, hata hivyo mimi bado ninawapa hai. Ninapopigwa handsome klabu misikai, na kwenda kuicheza wala misioni shy. Candy, Kelly, Sola Nola Zai, mademu wa kibongo wote wananipa hai yo. Hi baby say hi, naomba tabasamu pale unaponipa hi, hata kama upo ovyo punguza ni shy, masela na madenda na nyumba say hi yo. Baby say hi, naomba tabasamu pale unaponipa hi, hata kama upo ovyo punguza ni shy, masela na madenda na nyumba say hi. Yo, kabla sijaimba walininyima hai, sasa ninaimba wote wananipa hai. Katika kambi yetu mnafiki hafai, tutampa kipigo mpaka mwisho wa zilai. Halo Biligeti, kumbuka na kudai ile bilioni 10 haina masirai. Ukimuona Venture au DJ Makai, wape pesa yangu wailete Oysterbay. Ukipenda wewe nite mzee wa mikasi, tambulishe demu wako wonione nuks. Jaribu siku moja ili unipe kesi. Kwenye 18 waga mimi ni mikosi, ninapolenga kitu siku zote misikosi. Hebu nitambulishe fasta, wacha kudelay, natongoza yeyote hata kama Masai, na nikimpa hai naye ananipa hai, na mwanzo wa hai mwisho wake huwa bye. Yeah. Hi baby say hi, naomba tabasamu pale unaponipa hai, hata kama upo ovyo punguza ni shy, masela na madenda na nyumba say hi yo. Baby say hi, naomba tabasamu pale unaponipa hi, hata kama upo ovyo punguza ni shy, masela na madenda na nyumba say hi yo. How? This is the Dollar Sykes. Ha ha. It's a delicious. Ha. Nika mwamba. Yo. Ha. Yo.
Hapo mwisho mwisho kabisa. Hi baby say hi, naomba tabasamu pale unaponipa hi, hata kama upo ovyo punguza ni shy, masela na madenda na nyumba say hi yo. Baby say hi, naomba tabasamu pale unaponipa hi, hata kama upo ovyo punguza ni shy, masela na madenda na nyumba say hi yo.
Hi say baby hi. Umeona bwana, ni vitu kama hivyo. Nafikiri hiyo melody ukisikia unajua kwamba Prince Dully Sykes alitisha kwenye hiyo hi, na ni ngoma ambayo ilifanya vizuri kwa kweli. Baada ya kwenda kuiangalia video ya Prince Dully Sykes Hi, tumerudi tena kwa ajili ya kujuzana mambo mengi sana, mastori kibao. Tukumbuke kitu kimoja. Tunavyoongelea legends ama wasanii wa zamani wakongwe, ndio ambao walichonga hii barabara, lakini pia ndio ambao wametufanya tujifunze vitu vingi sana, kwa sababu hata Nyasi kabla hajaanza kuimba nina ma role model wangu ambao nilikuwa nawafuatilia, au sio bwana? Listi ni kubwa sana, lakini pia mziki wa zamani kitu ambacho kilikuwa kinafanyika, naweza sema ni tofauti kabisa na sasa, kwa sababu mziki wa zamani kila msanii ambaye alikuwa akinamisha kichwa na kuandika ngoma, hiyo ngoma ikitoka ilikuwa inakuwa balaa, ilikuwa balaa kwa sababu tulikuwa tunatumia ubunifu mkubwa sana, tulikuwa tunatumia energy kubwa kwa ajili ya kuangalia nini tuongelee, engo gani tuguse. Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kuangalia vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinafanya mziki wetu uwe mzuri na hata leo hii unaendelea kuishi na kudumu, kwa sababu tulikuwa tunaangalia vitu vingi tofauti na sasa hivi. Sasa hivi msanii anaweza akaingia studio akakutana na instrument akaandika tu luxury, mziki ukatoka, kesho unausikia radio. Lakini zamani vitu ni vingi sana ambavyo wasanii tulikuwa tunajifunza. Kwanza producers, ukienda studio producers walikuwa wanaangalia vitu vingi, writer, yani the way unaandika, lakini zile spelling, tofauti ya matamshi yale maneno tatanishi kwa wasanii ni vitu ambavyo vilikuwa vinaangaliwa sana, na producer alikuwa anaruhusu wimbo kutoka baada ya kujiridhisha vile vitu vyote vya msingi vina ujazo, ndio ngoma inatoka. Tofauti na sasa hivi. Sasa ukasikiliza msanii na ameimba, lakini zipo spelling ambazo amezikosea, ila producer kachukua hela amemrekodia na ngoma imetoka hivyo. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo wasanii wa zamani wametoa funzo, na hili ni funzo ama ni darasa ambalo wasanii wa sasa hivi upcoming, wale ambao wanakuja na hata wale ambao tunawasikia, wachukue time yao kusikiliza, sio mbaya. Wachukue time yao kusikiliza zile ngoma za zamani, kuna vitu vingi watajifunza, na muziki wa zamani una ujazo mwingi sana. Ukiongelea muziki wa zamani una vitu vingi, burudani, fundisho, watu kama kina Professor J, Bongo Dar es Salaam ni wimbo ambao umekuja kuwa realize watu kuona kwamba ise kumbe sio uhuni. Mwanzo ulikuwa unachukuliwa kama uhuni, lakini baadaye zilipokuja Chemsha Bongo na jumbe kama zile, hata watu wazima pia walikuja kugundua okay, kumbe ni mziki na sio uhuni kama ambavyo walikuwa wanataraji au kufikiria katika fikra zao. So huu ni mziki ambao unafundisha, unaburudisha na ni mziki ambao unahitajika uzingatiwe, lakini pia uendelee kupewa kipaumbele kwa sababu kila kitu ambacho chenye kuonekana, hata kama tunaona wasanii wa sasa hivi, ni lazima ifahamike ama ikumbuke kwamba kuna wasanii wa zamani ambao wamechonga hii barabara, then wao ndio wakaja wakawa wana sehemu za kupita, vinginevyo wasingeweza kupita ambako wanapita sasa. Baada ya stori hizi na nadhani ni time sasa kwenda kuangalia nondo yetu ya tatu. Ili pini bwana ni la brother so bwana, jamaa anaenda kwa jina la D Knob. D Knob, hii ngoma inaitwa Batman. Batman amemshirikisha Cannibal. Au sio bwana, ni ngoma matata sana na ni ngoma ambayo imefanya vizuri, au sio bwana? Lakini kwa stori fupi ambayo ninayo, D Knob ameokoka, au sio bwana? Ameokoka na kwa sasa hivi hajihusishi tena na masuala ya ya muziki. Lakini wakati naitafakari story ya D-Nob, nakuja napata tena story ya Cannibal, na yeye pia nakuja kusikia story yake kwamba na yeye pia ameokoka, afanyi tena Bongo Flava, anafanya mziki wa kiroho ama kiimani. Kwa hiyo hawa jamaa wote ambao wameungana katika hii ngoma ya Badman, wote wameokoka. Yani D-Nob ni mbadi kabisa yani kwenye masuala hayo, yani hataki kusikia kabisa kuhusiana na masuala ya muziki. Hii ni ngoma I'm a Badman, hapo ulipo sipo. Au sio bwana? Hii ni ngoma ambayo inamhusu D-Nob, lakini pia akiwa amemshirikisha Cannibal kutoka pale Mombasa, au sio bwana? Tukaiangalie ni ngoma ambayo ilitisha tu, tukaiangalie. Tukirudi tuendelee na maswali yetu, tuendelee kutisha, kipindi bado kinaendelea. Kaa uendelee kuenjoy.
Lights, camera, music, action!
I go by the name of D-Nob. Nipo na Cannibal. Mitaani most wanted. Wezi wananiogopa kaukimwi, kabla ya kushauri usipenda kushauri mimi. Wezi wananiogopa kaukimwi, kabla ya kushauri usipenda kushauri mimi.
I'm a birdman, hapa ulipo sipo. Stay away from me. I'm a birdman, chips aliwi na kijiko. Stay away from me. I'm a birdman, hapa ulipo sipo. Stay away from me. I'm a birdman, chips aliwi na kijiko. Stay away from me.
Dini mitaani most wanted, para sodwedi rasta, nguvani na mnyamwezi kani bashata Mombasa. Kuslow stupid nene nimezaliwa kwenda faster. Kama voko ndio madini sihitaji gold au vipi brothers. Voko still madini sihitaji gold au vipi dadas. So brothers and sisters, D-Nob is on your speakers. Niko moto wezi nishika, I'm a bad man African. Sina njaa muzika unaisha hera ndo napasuka. Nahitaji zaidi ya mvua kuzimika, alisema Mika. I'm a bad man is prison, stay away from me. Wigan, hii ni sound ya street, amna haja nguvu kusikika. Nipe kipaza bahati mbaya pasuke maksudi mister. Mwanzo ulikuwa poa kingatwa just kuwa brave. Na brave man amejaa do hali poshtukio slave. Nikinokio do fungua nikichoka nitasukuma mie. Sihitaji ruhusa no more kufanya issue, I got it anyway. Stay away from D-Nob.
Yeah, I'm a birdman, hapa ulipo sipo. Stay away from me. I'm a birdman, chips aliwi na kijiko. Stay away from me. I'm a birdman, hapa ulipo sipo. Stay away from me. I'm a birdman, chips aliwi na kijiko. Stay away from me.
Kama ningekuwa mimi nisingekuwa mshikaji na mimi nisingeshata feeling niko nduri kama nini kivipi nihitaji ngozi ama already chui kama ni MC gozi gozi bwana uhitaji dui una spit rhymes na makozi umeoza ujijui. Hey brothers and sisters, D-Nob is in the building. Zenye kunyage na supu ya pweza ni wima mpaka morning niko wima tangu naanza omba uzima upate story. Nilibeba begi mgongoni na slang za kinyamwezi sasa nabeba wallet mfukoni kitu nierezi. Mitaa ilisema push mwana mpaka ukate pumzi wakikutega kwa ubaya usiwatege kwa uzuri. Niliposimama pabaya ulipokaa sio pazuri. Demu wangu ni malaya humo ni wako ni luzi. Hizi nibaki mwelevu na hitaji wapuzi wabishi na makuzi ndio I'm bad news. Bad news.
Yeah, I'm a birdman, hapa ulipo sipo. Stay away from me. I'm a birdman, chips aliwi na kijiko. Stay away from me. I'm a birdman, hapa ulipo sipo. Stay away from me. I'm a birdman, chips aliwi na kijiko. Stay away from me. I'm a birdman. Stay away from me. I'm a birdman. I'm a birdman, hapa ulipo sipo. Stay away from me. I'm a birdman, chips aliwi na kijiko. Stay away from me. I'm a bad man, no. Oh yes, I'm a birdman. Kill a nigga. Cheza cheza mbali, mindo simba mkali. D-Nob na Cannibal. Spime. Shut up.
Mitaani most wanted. Wezi unaniogopa kaukimwi, kabla ya kushauri usipenda kushauri mimi. Wezi unaniogopa kaukimwi, kabla ya kushauri usipenda kushauri mimi. Wezi unaniogopa kaukimwi, kabla ya kushauri usipenda kushauri mimi. Wezi unaniogopa kaukimwi, kabla ya kushauri usipenda kushauri mimi.
Yes, tumerudi baada ya kwenda kuitazama video ya Badman kutoka kwa D Knob featuring Kanbal. Okay, sasa hivi kitu ambacho kinaendelea, tunaenda kumwangalia my brother, au sio bwana? Mimi napenda sana hip hop na ikumbukwe kwamba tulikuanzia pia, unajua kabla ya kuimba tulikuwa tunafanya hip hop na ndio msingi uliotujenga. Sasa hivi tunaenda kumwangalia my brother Geez Mabovu, RIP bro. Mungu amlaze mahali pema peponi. Tunajua kwamba Geez Mabovu ni kati ya ma legends ambao tuna miss uwepo wao kwa sababu tayari ameshatoweka na hatuko naye hapa duniani. So Geez Mabovu ni wanamuziki ambao walifanya vizuri sana, lakini kati ya records ambazo nimeona leo niwaletee, au sio bwana, katika hizi tano, tano za moto na mtoto kiume, au sio bwana? Mtoto wa kiume ni ngoma kali sana na ni ngoma ambayo ina ujumbe mzuri ndani yake. Amehamasisha bwana, mtoto wa kiume sio lele mama, au sio bwana? Lazima tuchakalike, lazima tujichanganye, lakini pia tujitafutie kwenye njia za halali, au sio bwana? Sio zile njia zisizokuwa za halali. So mimi nafikiri tutumie time hapa kwenda kumwangalia Geez Mabovu na ngoma ya mtoto wa kiume, au sio bwana? Ni ngoma ambayo imetisha sana. Tuweze tukaangalie video.
Mtoto kiume, nacheni jitume, kama matundangu yapo basi nacheni niachume. Meshakula msoto tangu nilipokuwa shule, kama meungwa na moto vile nacheni pone. Mtoto kiume, nacheni jitume, kama matundangu yapo basi nacheni niachume. Meshakula msoto tangu nilipokuwa shule, kama meungwa na moto vile nacheni pone. Kuwa na heshima ili uheshimiwe, ukiwa mtu mzima kubali ulaumiwe. Pima ili uje udharauliwe, na ukicheka na kima mabwa lazima uvune. Mi mtu mzima lazima nijitume, nisimame wima, nipigane kiume, mwanangu kuwa uyaone, sio magorofa. Inabidi usimame usije ukadondoka, mtoto wa kiume. Kuwa ujitume, wadogo zako watunze. Najua we ni kaka, wadogo zako wakumbuke. Maisha ni karata, unaweza ukaramba dume, ukaramba garasha, ukaramba mzungu wa nne. Sijui maisha yayo mtoto wa kiume. Jeez. Mtoto kiume, nacheni jitume, kama matundangu yapo basi nacheni niachume. Meshakula msoto tangu nilipokuwa shule, kama meungwa na moto vile niacheni pone. Mtoto kiume, nacheni jitume, kama matundangu yapo basi nacheni niachume. Meshakula msoto tangu nilipokuwa shule, kama meungwa na moto vile niacheni pone. Namka asubuhi na cheki mfuko, waya mkali, oya daki, mtoe bati nkanywe chai. Chana kifeli tamwibukia majani, saa usiku sijui itakuwaje nimtimbie Kemalon. Nimeshachoshwa na maisha ya kunga, nimeshachoshwa na ihali kichwa na mvuruga, mziko kutoka kila siku mimi nautunga, najua nitatoka hata kama wananiroga. Wanga tu hawantishi maisha, hata mama alishasema kwamba maisha ni vita. Wow. Nyavu na tikisa goli moja tumepiga kama Patrick Bega, likuwa na watega sokoni naenda, nimeshakita nanga mtoto kiume, hey. Nimeshika panga nyundo kama wanaume, mambo yangu nimeshapanga ile kinyume nyume, walai na hapa haki ya Mungu na mtume, mwaka huu lazima mvume, mabovu ni achume, bora nife kiume, bora gangster mabovu. Mtoto kiume, nacheni jitume, kama matundangu yapo basi nacheni niachume. Meshakula msoto tangu nilipokuwa shule, kama meungwa na moto vile niacheni pone. Mtoto kiume, nacheni jitume, kama matundangu yapo basi nacheni niachume. Meshakula msoto tangu nilipokuwa shule, kama meungwa na moto vile niacheni pone. Shida na G's, matatizo na G's, lakini ndo wanaume. Mabovu mtoto wa kiume, basi niacheni jitume. Yeah, ndo maisha ya kimtaa na ndivyo navyofanya. Shida siwezi yanya. Mtoto kiume, nacheni jitume, kama matundangu yapo basi nacheni niachume. Meshakula msoto tangu nilipokuwa shule, kama meungwa na moto vile niacheni pone. Mtoto kiume, nacheni jitume, kama matundangu yapo basi nacheni niachume. Meshakula msoto tangu nilipokuwa shule, kama meungwa na moto vile niacheni pone.
Yes, tumetoka kuiangalia mtoto wa kiume kutoka kwa Geez Mabovu. Mambo ni mengi sana, alafu mimi naamini leo na enjoy kuliko ambavyo mimi na enjoy. Au bwana, mimi na vibe la kutosha hapa studio, nikiwa kama host wa kipindi leo, au sio bwana? Mimi na enjoy sana, mizuka ni mingi, mambo ni mengi, nafurahi ku show love na nyinyi leo, au sio bwana? Sasa hivi tunaenda kumwangalia Pasha, au sio bwana? Baada ya kwenda kumwangalia Geez Mabovu na mtoto wa kiume, tunaenda kumwangalia Pasha. Pasha hii ni rekodi ambayo ilifanya vizuri sana. Na ni rekodi ambayo ilifanyika pale kwa bwana ni G Records, sio bwana? G Record. Nafikiri time ile Pasha akiwa chini ya Ghoul. List ilikuwa ni kubwa sana pale kwa Ghoul. Kwa hiyo hii ni record ambayo ilifanyika pale kwa Ghoul, ana G Records. Pasha, wimbo unaitwa ni So, na ni wimbo ambao ulitikisa sana na madada waliruka sana, au sio bwana? Mambo yalikuwa mengi sana kipindi kile. Unakumbuka Pasha style yake alikuwa anatindua hizi nyusi, au sio bwana? Pasha alikuwa anatindua nyusi, ka style fulani ambako kalikuwa kametisha sana. Kwa hiyo hii ni ngoma ambayo ilifanya vizuri sana na ni ngoma ambayo ilimfanya Pasha ajulikane, awe pendwa zaidi na ukaribu zaidi kwa fans, au sio bwana, Tanzania, Afrika Mashariki pia. Hii ni ngoma inaenda kwa jina la So. Penzi unalonipa mimi sijitambui ni so mama, au sio bwana? Ni ngoma kali sana kwa kweli, na naamini utaenda kuenjoy, utaenda kufurahi na nitaenda kurefresh, au sio bwana, kama ulikuwa na msongo. Mimi nafikiri leo ni time ambayo ya kuondoana misongo na kupeana vitu vizuri na vitu vipya, au sio bwana? Twende tukaenjoy na hii joint ya Pasha ni So. Tukirudi tutakuja kukujuza nini kinaendelea.
Penzi unalonipa mimi sijitambui niso mama, mapenzi unayonipa mimi sijielewi niso baby, penzi unalonipa mimi sijitambui niso mama, mapenzi unayonipa mimi sijielewi niso baby, kama pesa ushangai, gali kwako si thamani, unanisha toka zamani, udanganyike na nini? Kama pesa ushangai, gali kwako si thamani, unanisha toka zamani, udanganyike na nini? Napenda penzi lako nalonipa, kama njiwa kambi nishapata, unanipa kile nachotaka baby, napotachi body unazuka, I love you girl, kwangu we malaika, napotachi body unazuka, I love you girl, kwangu we malaika, unalonipa mimi sijitambui niso mama, mapenzi unayonipa mimi sijielewi niso baby, penzi unalonipa mimi sijitambui niso mama, mapenzi unayonipa mimi sijielewi niso baby, raha tele nikiwa nawe, waseme tu sitokuacha we, naona kama bahati kwa nawe, samini kama niko na wewe, furaha tele nikiwa nawe, waseme tu sitokuacha we, naona kama bahati kwa nawe, samini kama niko na wewe, we dada kwako nimekolea, kwa penzi lako unalonipa, nafanya fasta nisijechelewa, nifunge nawe pingu za maisha. I love you so much baby, feel me right, hold me take my baby, I will die. I love you so much baby, feel me right, hold me take my baby, I will die. I will die. Unalonipa mimi sijitambui niso mama,
Mimi sijitambui niso mama niso kama penzi ushangai. Oh, bwana leo mimi ndo nilikuwa host wako wa kipindi cha Za Kwetu ya Kijanja Zaidi TBC2 Nyasi hapa. Au sio bwana? Nafikiri umeenjoy sana, umefurahi vya kutosha. Next time tuna mambo mengi ya kujuzana, lakini time ni chache, mambo ni mengi. So mwisho wa kipindi ndo mwanzo wa kipindi kingine. So usitoke, tuendelee kuenjoy TBC2 ya Kijanja Zaidi. Okay? Aneleze basi mpenzi wangu ili nijue, kama na makosa basi nitambue, kalenda kila siku naomba zipungue. Yeah, Nyasi hapa Alhamisi nitakuwepo kwenye Za Kwetu.
Yeah. Ukiwa fukara kama huwezi kwa kiburi, maskini jeuri ni msemo tu, usiweke kwenye akili. Mwanamume kwa tajiri ni kama demo kwa mzuri, demo kwa kwenye kioo, wewe piga simu tafuta dili. Hela zilali sio kilala wewe tu, na zina kase kutengezwa zikungoje wamke mkuu. Mimi na make money mchana na make money usiku, iwe kwa tai au kwa jinzi, mimi naingiza mkwanja baba, naingiza mkwanja na jua na nagiza totoro. Mwenzangu sona zibagua mimi sina nazo mgogoro. Begi mgongoni na ramani kama mzungu, kabla hujafika nilipo nishafahamu my next move. Pesa ni rock, mimi ni roll, wana wa long time ago. Hamwezi kutuachanisha waloderi wote na fall. Mikuki imepotea, farasi wanarudi wenyewe, waliowapanda kwa kwenda wanaomba wafufuliwe. Usipige makofi utachoka mikono itauma plus utamiss nyingine. Unanijua unanisikia? Usipige makofi utachoka mikono itauma plus utamiss nyingine. Unanijua unanisikia? Punchlines zinafuatana. Unanijua unanisikia? Punchlines zinaongozana. Unanijua unanisikia? Punchlines zimegandana. Unanijua unanisikia? Usipige makofi utachoka mikono itauma. Inakera kujua majibu na watu hawaulizi kitu. Wanajua si hatujui, ila kana vyovyote kutu. Maisha ni kama bao ila hayaandikwi kwa chaki. Siwezi kupa sila zote, nikikupa kwangu zimebaki. Mimi ni limited edition na mission kabla kudanja. Ya kwanza kwa na mkwanja na ya pili kwa na mkwanja. Namweka Mungu kwanza, dunia inashindwa nivunja. Nusu haramu nusu halali, upande shena upande ninja. Kila bosi ana bosi wake, kama mnyonge na mnyonge wake. Mola alikupa punje na punje kawa pengine. Hakutaka unyanyaswe wala unyanyaswe watu wake. Alichokupa mia kunipa ni vyetu, tutumie sote. Kipata nusu ina maana umekosa nusu, na tuseme anayompoki au masanja we haikusu. Ni siku ya kwanza ya maisha yangu yalobaki, hivi navyotaka yende. Huu wimbo ni manuscript. Usipige makofi utachoka mikono itauma plus utamiss nyingine. Unanijua unanisikia? Usipige makofi utachoka mikono itauma plus utamiss nyingine. Unanijua unanisikia? Punchlines zinafuatana. Unanijua unanisikia? Punchlines zinaongozana. Unanijua unanisikia? Punchlines zimegandana. Unanijua unanisikia? Usipige makofi utachoka mikono itauma. Unanijua unanisikia? Unanijua unanisikia? Sina mjadala na ujinga, sina nafasi ya kuweka umri unasonga, sina muda, mvi zinasogea zitafika. Sipunguziki mimi kabisa supermarket, tuna uzito tofauti kama washuka na blanket. Naisafisha sabuni ndo inisafishe mongoni, so usininyoshe kidole, we ni mchafu zaidi ya mimi. Wenzako hawaombe unashukuru, wanapenda walichopata. Omba samaki upewe nyoka, omba upewe usichotaka. Usipige makofi utachoka mikono itauma plus utamiss nyingine. Unanijua unanisikia? Usipige makofi utachoka mikono itauma plus utamiss nyingine. Unanijua unanisikia? Punchlines zinafuatana. Unanijua unanisikia? Punchlines zinaongozana. Unanijua unanisikia? Punchlines zimegandana. Unanijua unanisikia? Usipige makofi utachoka mikono itauma. Yeah, tumekubaliana kwamba inaisha hivi hivi leo, haina hofu haina nini. It's your boy 007 James Bond na Hamid B. Of course, that boy Mwana FA.